Book of Enoch sura ya kwanza. Mfano wa Enoki wakati ujao wa waovu na wenye haki. Maneno ya baraka ya Enoki ambayo yaliwabariki wateule waaminifu, ambayo yatakuwa yakiishi siku ya ziki wakati wote waovu na wasio na Mungu. Akachukua mfano wake akamwambia Enoki mwenye haki, ambaye macho yake yalifunguliwa na Mungu, akaona maono mtakatifu mbinguni, ng'ombe malaika walinionyeshea, na kutoka kwao nikasikia kila kitu, na nikasikiliza kama nilivyoona, lakini si kwa kizazi hiki, bali kwa kizazi cha mbali na kijacho. Wale waliochagua na kusema naye, naye akaifanya mfano wangu juu ya mtakatifu mtakatifu, atatoka makao yake, na Mungu wa milele atasimama juu ya nchi, hata juu ya mlima Sinai, na kuonekana kutoka kwenye kambi yake, na kuonekana kwa nguvu za nguvu zake za mbinguni. Wote watapigwa kwa hofu, na wachawi watasema, na hofu kubwa na kutetemeka watafika mpaka mwisho wa dunia. Na milima ya juu itatikiswa, na milima ya juu itapunguzwa, na itayeyuka kama waksi kabla ya moto. Na dunia itakuwa ya kukodisha katika jua, na yote yaliyo juu duniani yamepotea, na kutakuwa na hukumu juu ya watu wote. Lakini kwa haki atafanya amani, na watawalinda wateule, na rehema itakuwa juu yao, nao wote watakuwa wa Mungu, nao watafanikiwa, nao watabarikiwa. Atawasaidia wote, na mwanga utaonekana nao, na atafanya amani pamoja nao. Na tazama, anakuja kwa maelfu ya watakatifu, kwa kutekeleza hukumu juu ya wote, na kuangamiza watu wote wasiomcha Mungu, na kuwahukumu mwili wote wa kazi zote ambazo hazikujitolea, na mambo yote magumu ambayo watu wasio na dhambi wanasema juu yake. Sura ya pili, Book of Enoch, mstari wa kwanza. Kuchunguza kila kitu kinachofanyika mbinguni, jinsi hawatabadilika obiti zao na vijijini vilivyo mbinguni, jinsi wote wanavyoinuka na kuweka kila mmoja katika msimu wake, na wasiogope ziki amri yao iliyowekwa. Tazama dunia na uzingatia mambo yote yanayotoka juu yake tangu kwanza. Mstari wa pili. Tazama dunia na uzingatia mambo yote yanayotokea juu yake tangu kwanza kudumu, wafanyabiashara wao na jinsi ya mambo ya juu ya nchi yao. Tazama majira ya baridi, na ulimwengu wote umejaa maji na mawingu na umande, na mvua ulala juu yake. Sura ya tatu. Kuchunguza na kuona jinsi ya baridi kama hayo, kama vile walivyokuwa wamejivunja na kumwaga majani yao yote, isipokuwa miti 14 ambayo haipotezi majani yao, lakini huhifadhi majani ya zamani kutoka miaka 2 hadi 3 mpaka mapya yatakapokuja. Sura ya 4, kitabu cha Enoki. Na tena angalia siku za majira ya joto, jinsi jua litakapokuwa juu ya dunia yake, na wewe hutafuta kivuli na makao kwa sababu ya jua, na dunia pia inawaka kwa joto, na hivyo huwezi kuvuka duniani au jua mwamba kwa sababu ya joto lake. Hiki ni kitabu cha Enoki sura ya kwanza mpaka ya 4.